Habari za saa hizi, habari za mchana, habari za usiku ama habari za asubuhi. Bayama kwa ufatana na mtu yoyote kwenye iko njo nimesalimia vile, lakini huku kwetu ni tarehe 10, ni tarehe 7 ya mwezi wa tatu mwezi wa mwaka wa 2026. Bana, nakuya kwenu mbele zenu kama mtoto yatima. Tunakuja kuomba msaada kwa wale ambao kidogo watatusikilia huruma. Sisi watoto mayatima tunateseka, tunaonewa, vile vile tunanyimwa haki za msingi. Hiyo ni habari kutoka kwa watoto yatima ama watoto ba orphelin na ba orphelinat. Kivu Live inakuya kulomba msaada ya watoto wa yatima. Na je pense que tunakuwa na kitengo cha watoto yatima, na kile kitengo cha watoto yatima kinadaiwa, kinahitajika kupana ile kidogo yenye biko nayo, na tunakuya kwako sa vile weye chef wetu, bosi yetu, mwangaliji wetu ama mtu mwenye unakuwa anatufuatilia sana kwa réseaux sociaux yetu. Tuko na numero yenye itapita pale, unaalikwa kuchangia kidogo shauri, chakula, mavazi, pesa kidogo yenye uko nayo na uwezo yoyote ile yenye uko nayo kidogo, kwa sababu ya kusaidia watoto yatima. Maana watoto yatima na sisi tulikuwa mayatima, na sisi tutakuwa mayatima, na labda tuko mayatima, na labda tunaweza kuwa mayatima huko kesho. Sasa tunakualika wewe kama mzazi, wewe kama mtu ambaye unajisikia ama una roho kabisa ya uwepo ama roho ya utu, tunakualika kwa kusaidia watoto mayatima. Ebana, abo ni batoto wenye biko ku orphelinat ama biko ku mikono ku charge ya Kivu Live TV. Sasa na Kivu Live, saa hizi Kivu Live Media inatuma ombi la msaada kwa watu ama kwa mtu yoyote ambaye ataguswa na hii video ama ataguswa na hii maneno kupata kusaidia watoto wa yatima. Video tutawatilia pale, tutatia lien ku commentaire, tutabatilia lien pale ku commentaire ama ku description, tutabatilia lien kwa juu mupate kuifata mzuri ya batoto yatima, na sio tu batoto yatima bali piko ba mama benye nabo balikimbiaga vita, kukimbia vita bakapata maprobleme hapa Uvira, na vile vile piko bazee benye bajuezi abana tena nguvu ya kutoka munyumba, abana tena nguvu ya kwenda na lomba lomba. Balilia, banalia ama tunabalilia shie kama Kivu Live kupata msaada kidogo kutoka kwetu na kutoka kwenu na kutoka kwako na kutoka kwa huyu juu ya kuangalia gisi gani ya kubagarde. Hapo ni watoto yatima, bamoa biko Kalemi, bengine biko hapa Uvira, bengine biko mu Plaine de la Ruzizi, bengine biko Baraka. Yote ni kwa sababu ya vita ambayo ilifanyika hapa kwetu nchi yetu ya Kongo, na ile vita ndio inasababisha watoto ya mingi banakuwa banapotea, balipoteana na wazazi, wengine wazazi yao walifariki, wengine wazazi yao bagonjwa, wengine wazazi yao walikuwa ba blessé. Saizi wanajikuta habana chochote kile, banakuwa ba enfant de la rue. Na sie comme Kivu Live hatutaki tushikie ama hatutaki tuvione vile vitu vinaendelea, juu ni vitu vimoja wenye tuko napenda tupinge kuona ba vagabond. Tuko na besoin batoto basome, tuko na besoin batoto baendelee na zile ndoto zenye biko nazo ama zile ndoto zenye banapanga kuwa nazo, na sio kuwa kulala tu ama sio kushinda na zerera waende na lomba 2 3 4 5, wakati tuko na kale ka uwezo kenye kanaweza kabasaidia, inaweza kuwa ni muhimu zaidi. Bagra, tunawakaribisha sana Kivu Live inawakaribisha kwa ile kidogo yenye utapata, kwa ile ndogo yenye utakuwa nayo, unakaribishiwa kuchangia kwa watoto yatima, kwa ile kidogo yenye unaona sasa vile hii inaweza ikasaidia kwa watoto yatima, inaweza kuwa bien sana ukachangia kusaidia wale watoto, kuwainua wale watoto kutoka hapa na kwenda ingine fasi, inaweza kuwa bien sana. Bavra, tunawakaribisha sana bandugu yetu, piko numero yenye iko napita pale, kama unataka tuongee na wewe kwa WhatsApp, WhatsApp yetu tutapita pale ni 099 71 99 440 plus 243 099 71 99 440 0 plus 243 99 92 62 73 9. Numero zote zitapita pale na utaziona. Uniwe sasa chaguo lako, utaongea na shie ku numero gani juu upate kuwasaidia wale watoto. Save the Children inakuwa ni muhimu sana kwako na kwangu. Kama tutatoa ile kidogo kuliko kuipeleka kwa watu ambao hawatakuwa na faida kwetu.
kuliko kuipeleka, kuliko kuzipoteza bure labda kwa kutumia hiki na hiki na hiki, lakini unaweza ukazipoteza kuwapatia wale watoto na ikawasaidia kesho na kesho kutwa, na wakapata msaada tosha na wakakuombea kwa Mungu mengi zaidi kushinda kile kidogo kenye ulitoa. Maana yake inaweza kuwa msaada mkubwa, inaweza kuwa ni kitu kikubwa sana ukisaidia watoto mayatima, ukisaidia wazee wasiojiweza, ukisaidia vile vile wamama ama wababa ambao walikimbia kwa vita Bukavu, Goma, wako wanapatikana hapa Uvira, wanaishi katika maisha hali ngumu sana. Na waza ni video ambazo ziko YouTube yetu, ukitembelea ukurasa wetu wa mtandao utazipata. Ni vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu, kunyanyasika, kunyanyaswa, walinyanyaswa na waasi wa M23, walibakwa, kuna wamama ambao walibakwa, kuna wazee ambao walikatwa maungo, na yote yale ni kwa sababu ya kuona hali ambayo waliendelea ama hali ya vita ambayo tuliyokuwa nayo hapa katika nchi yetu. Watu walikimbia vilivyo vipaswa wakakimbia, lakini walijikuta wanaingia kwenye matatizo makubwa. Kuna mtu alikuwa na nyumba, alikuwa na nafasi ya kuishi, alikuwa na nafasi ya kuikaa, lakini kwa sababu ya vita saizi anajikuta yuko sehemu nyingine. Na kuna mtu mwingine alikuwa na maisha yake mazuri, alikuwa anapata ile kidogo riski yake ya kukula, lakini saizi anajikuta yuko fasi nyingine. Maanake vita imesababisha watu wengi kwenda kitofauti, vita imesababisha watu wengi kupoteza maisha, vita imesababisha watu wengi kupoteza viungo, vita imesababisha watu wengi kupoteza ndugu zao, vita imesababisha vitu vingi vikubwa sana katika nchi yetu ya Kongo ama katika wananchi wa Kongo. Inaonekana kuwa tukisapoti wale watoto, kesho ama kesho kutwa Mungu anaweza katulipa kule mbele. Karibu sana kusapoti watoto wa yatima, karibu sana kusapoti Kivu Live kwa kumpango wa kwenda kutembelea watoto wa yatima ama wa enfants de la rue, bale wanashindaga na lala mabarabara, wanashindaga na tembea mabarabara, kazi yao ni kwenda na lomba, kazi yao ni kwenda lokota makopo. Hiyo ndio mpango yenye tuko nao saizi. Inaweza ikakusaidia wewe, inaweza ikanisaidia mimi, inaweza ikamsaidia yule mtoto, na kesho akakuombea kwa Mwenyezi Mungu riski na amani na upendo kuendelea kuishi na sisi. Tunatosha tena hotuba yetu ni kusema kuwa tuko katika mpango, Kivu Live iko katika mpango wa kusaidia watoto mayatima. Kivu Live iko katika mpango wa kusaidia watoto mayatima kwa sababu ya kuona gisi gani tunaweza tukapunguza kiwango cha wizi, kwa sababu wale watoto mayatima wanaitwa wawizi, wale watoto mayatima sasa wanajiingiza kwenye genge za wafuta bangi, wale watoto mayatima wanajiingiza kwenye hatua mbalimbali ambazo haziwezi zikastahili kwa mtoto wa mtu ama haziwezi zikastahili kwa wananchi wetu, maana kesho wanaweza kukaribisha wale watoto mayatima wale mavagabo wenye kusoma ndio wale bashajiingiza mwa hii system ya kubeba wenzao ma sex katika kunjia za kimashetani. Bale watoto wa yatima wale ndio biko na maana ni vitu vingi vyenye watoto wa yatima biko napitia, lakini kupitia wewe ama kupitia mie tunaweza tukasaidia na wale watoto wakapata msaada tosha. Bagra tunabalomba piko numero yenye napita pale ni 0 plus 243 99 71 99 440 99 92 62 72 9. Nimero yenye napita pale, unaweza kututafuta ku WhatsApp na muda wote utatupata. Yani WhatsApp zetu ziko wazi. Ukitafuta ku YouTube, kwa Facebook utaandika tu Kivu Live Media, utatuandikia message tutakupata. Ukitafuta ku TikTok utaandika tu Kivu Live utatupata. Ukitafuta ku Twitter utaandika tu Kivu Live utatupata. Ukitafuta ku Snapchat utaandika Kivu Live utatupata. Maana kila mtandao yoyote ile utatuandikia hako, sie tuko disponible na tuko na muda yoyote ile ya kukupata. Numero zetu za kawaida ni hizo hizo, 9971 99440, numero yetu ya kawaida ile. Numero yetu ya msaada ama ya Airtel Money ukitaka kutuma ni 9971 99440. Hiyo numero ya kwanza, na numero ya pili zote ziko ku Airtel Money. Unatuma msaada, ukisema ku Vodacom tunakutumia namba, unatuandikia kwa WhatsApp tutakutumia namba, unatumana ku Vodacom. Maana yake tunakukaribisha kwa ile kidogo ambayo uko nayo. Tunasema tunaweza anzia ku 5000 francs, 10,000 francs, unaweza anzia ku $5, $10, $20 na kupanda mpaka gisi tutasaidia wale watoto yatima. Na hiyo programu ni hii mwezi wa 3 na mwezi wa 4 tutakuwa tutaanzia Kalemi na tunashuka mpaka kwingine fasi za watoto mayatima. Bagara tunawakaribisha sana na tunatosha kwanza samani zetu. Tunalomba tena samahani kupitia mtandao inatuma atupatikane.
Kulinye sa vile gisi inapasha pasikana na tupane habari sasa, tunapasha pana habari kila siku, hatuzipani tena zile habari za kila siku kwa sababu connexion ya Uvira si wote tunajua, Airtel, Vodacom, Orange zinasumbua sana tena sana, maana kupata connexion hapa tutakuwa na problème moya kabambi, na tuko nafanya mchango kidogo kidogo. Kama unaweza jisikia kuwapatia watoto yatima, tunakukaribisha sana na namba zetu ziko pale kwa ajili ya watoto yatima. Vraiment ni vitu vilimoa venye bili turumaka kuro bili tu binatugusa sasa vile batoto ama ba responsable ama batoto benye nasi tutapitia kwa yatima, tunaweza tukawasaidia wale watoto, inaweza kuwa bien. Tunakukaribisha kama tulikuwa ya kwanza kufika ku channel yetu ya YouTube, tunakukaribisha kuaimer, kucommenter, kujiabonner na kupartager. Like, subscribe, share na comment. Ujiunge na sisi, weka ujumbe, gawa kwa mtu mwingine na upende habari zetu. Pale utakuwa unakuwa le 5 premier yenye itakuwa nakupata habari yetu ya kwanza, na wewe utakuwa mwa ile le 5 premier utakuwa unapata habari zetu bila wasiwasi, bila shida yoyote, utakuwa unapata habari zetu. Na tunakuomba sana kuwa unatia commentaire yako juu tuko na kama habari zetu zinakufikiaka, unaandika mimi naishi fasi fulani, napendaga habari zetu. Ili inaweza kuwa muhimu sana, inaweza kuwa inasaidia sana. Save the Children ndio mpango ambayo Kivu Live Media ama Kivu Live Foundation ambayo iko nayo saa hizi kwa sababu ya kusaidia watoto yatima. Tunakukaribisha sana kama mlengwa ama kama msapota wa children ama kama msapota wa mtoto yatima na mama asiyejiweza, vile vile na wazee wa umri ya mwisho. Tunakukaribisha sana katika mtandao wetu wote. Tunapatikana Facebook, tunapatikana Twitter, tunapatikana TikTok na vile vile tuko YouTube na Snapchat. Tuko katika mitandao tano ya kijamii na tunakukaribisha. Tuko Wikipedia, tulisaulika maana mitandao sita ya kijamii, lakini mitandao ambazo tunapatikana sana ni mitandao tano. Wikipedia tupo sana tena sana. Karibu na kujiunga na sisi, na mchana mwema ama usiku mwema ama asubuhi njema kwako. Karibu sana. Tunatoa salamu ama tunatoa agizo kufuatana na nchi ambayo uko ndani, maana wa Marekani saizi ni saa 6 usiku, wengine saizi ni saa 7 mchana, wengine hivi, yani kila vitu viko tofauti. Hii ndio dunia ambayo ipo tofauti na kila mwanadamu. Huyu akupenda kuwa yatima, huyu akupenda kukosa baba, huyu akupenda kukosa mama. Ni sawa sana wewe baba yako akifariki ama mama yako akifariki, unaweza ukalia zaidi zaidi zaidi, lakini hutomrudisha tena. Itabaki sasa sisi wadogo ama si wakubwa ama si wazee ambao tupo, tunabidi sasa tukusaidie, ama sisi watoto zako ambazo tupo itabidi sasa tukusaidie, na tukikusaidia ile msaada wako ile msaada ambao tutakusaidia utatuombea kwa Mwenyezi Mungu na ikatufanyikisha vitu vingi. Acha nikutakie mchana mwema ama usiku mwema ama asubuhi njema. Bye bye. Ciao.